Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, juhudi za China za kuboresha maeneo yenye ardhi oevu kupitia mbinu tofauti za uhifadhi zimefanikiwa.
Na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mamlaka ya usimamizi wa misitu na mbuga ya China imesema juhudi za nchi hiyo za uhifadhi wa ardhi oevu zinaendelea katika kudumisha ubora kuliko wingi ili kuboresha anuwai, utulivu na uendelevu wa mfumo wa ekolojia wa nchini humo. China imepiga hatua kubwa katika uhifadhi wa ardhi oevu kwa kutekeleza hatua za dharura za uokozi ambazo zinalenga katika upanuzi na ukubwa. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, hivi sasa hatua zinabadilishwa kuelekea uhifadhi wa kina kwa kuendana na sheria. Ikijulikana kama figo za dunia, ardhi oevu zinachukua nafasi muhimu katika kusafisha maji, kudhibiti mafuriko na kudumisha anuwai ya biolojia. Hivi sasa maeneo ya ardhi oevu nchini China yamefikia karibu ekari milioni 56.35 na kushika nafasi ya kwanza barani Asia na ya nne duniani. Mamlaka ya misitu na mbuga ya China imesema juhudi zinazolenga uhifadhi kwa sasa zinageuka kuelekea kuboresha kwa kina ubora wa ardhi oevu huku zikidumisha utulivu wa jumla wa maeneo ya ardhi oevu. Mageuzi hayo yanaweza kuonekana katika maeneo ya ardhi oevu nchini China. Tangu mwanzo wa msimu huu wa baridi, wafanyakazi wamekuwa wakipanda mimea zaidi kama Golden Hinoki Cypress na Rhododendron katika bustani ya ardhi oevu ya Nanhu, mradi wa mfano wa maendeleo ya kijani katika kaunti ya Shangyou, mkoa wa Jiangxi, mashariki mwa China. Serikali ya huko imetoa kipaumbele katika kuboresha bustani hiyo na kujaribu kudumisha ubora wa maji katika eneo la ardhi oevu katika kiwango cha juu kwa mwaka mzima kupitia kupanda mimea ya ardhi oevu na kuendelea na operesheni za usafishaji. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.